Kwenye masuala ya siasa, mtazamaji, ndani ya chama cha ODM lipo swali ambalo linaloulizwa ikiwa kuna demokrasia chamani humo au la, huku kiongozi wa chama hicho Raila Odinga akijitenga kwa kudai kwamba hana nia yoyote ya kutatiza uchaguzi wa chama utakaofanyika mwezi ujao. Hatua ya baadhi ya vigogo kujiondoa kwenye kinyang'anyiro imechukuliwa kama kushurutishwa kufanya hivyo. Ni taarifa ambayo mwanahabari mwenzangu Frank Otieno anaichambua na kuangazia mtazamo wa mchambuzi Martin Oloo.
Huku siku ya uchaguzi wa chama cha ODM ikibisha hodi, chama hicho kimevutia gumzo mitaani na kwenye maeneo ya watu kustarehe, haswa kutokana na baadhi ya vigogo wa chama hicho kujiondoa katika kinyang'anyiro cha kuwania nyadhifa kuu. Mchambuzi wa siasa Martin Oloo anasema ni dhahiri kwamba kiongozi wa chama Raila Odinga anao mkono wake kwenye mambo haya.
All pointers are that he would rather have this candidate come from Coast, or especially for Secretary Generalship. And the obvious thing is that actually he does have a list.
Wandani wa chama cha ODM wamearifu kwamba Raila Odinga yuko makini kukipa chama hicho sura ya Kenya kwa kuwashauri viongozi kutoka Nyanza kutosimama kwa wingi ili kuwapa nafasi wagombezi kutoka maeneo mengine nchini kuwania nyadhifa hizo na hivyo basi kukipa nguvu chama.
The only constant thing is the absence of democracy. Anytime you've seen elections in ODM, it's either people are scrambling for seats in the auditorium. Remember the last one where people were fighting and their preferred candidates. The strongest base for ODM is Nyanza. To argue against that, or even to say that the Nyanza people should not struggle to have a position in the party, is to disenfranchise them, is to actually deny them an opportunity to own a party.
Ni chama ambacho shughuli zake zimewavutia walioko ndani na nje ya familia nzima ya ODM, vyama vikuu vinavyopambana nacho kwenye ulingo wa siasa vikiwa makini kujua jinsi mambo yatakavyoenda kwenye chaguzi hizo.
Mmoja ya wale ambaye amesimamia haki.
Frank Otieno, KTN Leo.